Viongozi wote ambao mko mahali hapa, lakini bila kusahau waheshimiwa madiwani wa jimbo hili la Momba, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wa mbio za Mwenge, kwa ajili ya kutunza muda, naomba nitumie nafasi hii na jukwaa hili kutuma salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Tunamshukuru sana kwa miradi yote ya maendeleo ambayo ameendelea kutupatia ndani ya jimbo la Momba. Lakini tunaishukuru sana serikali yake ambayo yeye ameiamini na kuiweka madarakani, pale ambapo nikiwa kama mbunge ninapowasilisha kero za Wanatindingoma, Wanachitete na Wanamomba, wanapozichukua na kuendelea kuzichakata na kuzifanyia kazi. Tunashukuru sana ndani ya jimbo hili kwenye kata hii ya Chitete tumeendelea na ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ambayo ni jambo letu la kihistoria sana. Tujai kuwa na hospitali ya wilaya kwenye halmashauri hii. Lakini sambamba na hayo, pamoja na salamu zote ambazo tumeendelea kukupa, tunaomba uendelee kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wa jimbo la Momba, Wanachitete, Wanatindingoma, tuna imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais wetu. Tunaendelea kumuunga mkono katika mambo yote ambayo anayafanya, na ni matumaini yangu tutamfurahisha zaidi mwaka 2025. Hivyo nataka kusema nini? Kwamba yako baadhi ya mambo ambayo bado Wanachitete na Wanamomba tunayataka. Yako baadhi ya mambo mbalimbali tunaendelea kuyaomba, maji, barabara, umeme na vitu kadha wa kadha. Tunaomba Mheshimiwa Rais apate salamu hizi tunapomshukuru, tutakapowasilisha maombi yetu kutoka kwenye halmashauri. Mimi mbunge wa jimbo la Momba nitakaposimama bungeni na kuomba, ninaomba salamu hizi ambazo zimeambatana na Mwenge wa Uhuru kufika kwenye maeneo yetu haya zimfikie, kwamba tunaomba tuendelee kusikilizwa. Ni mama mwenye huruma, msikivu. Yako mambo mengi ambayo niliona nimeongea kwa udogo bungeni, lakini tumeona yameendelea kutekelezeka. Wanatindingoma, nataka kuachia ujumbe gani pamoja na Wanachitete? Tunaomba sana ushirikiano. Ninaomba mtoe ushirikiano wa kutosha kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Saba Simfukwe. Diwani wa kata yetu aendelee kupewa ushirikiano ili tuendelee kuijenga Chitete yetu. Ninaomba sana muendelee kuniombea mbunge wenu na kuendelea kunipa ushirikiano ili niendelee kutekeleza yale yote ambayo mliniagiza kuyafanya katika kipindi hiki cha kuanzia cha miaka 5 cha kuanzia chini kuendelea kwa sasa vipi.